Katika kila siku ya Mungu ukiweza kutumia kujifunza kwenye kila unachokipitia, ukiweza kuitumia ile siku kujifunza, ni baraka kubwa sana.
Okay.
Na chochote kinachokuja kiwe likiwa ni jambo jema, basi inakuwa ni heri, na likiwa ni jambo ambalo lina challenges pia nayo inakuwa ni heri. Nimeenjoy kupitia kila situation ya kufundishwa na kukutana na watu wenye akili nyingi zaidi yangu, wenye maarifa makubwa zaidi yangu, na pia saa nyingine kukutana na watu ambao hawana msaada kwangu. Kwa hiyo mara zote kwenye kila situation ambayo naipitia ilikuwa ni baraka, kwa sababu ndo leo imenitengeneza kuwa huyu niliyekuwa hapa. Kwanza mimi ni miongoni mwa watu ambao nimechelewa sana kujua nataka kuwa nani.
Okay.
Na juzi niliposti nikasema hakuna kitu kigumu kinachonichanganya sasa hivi kama kuzijua ndoto zangu. Niko kwenye right track, sitamani kukua kwangu kuwe na mipaka. Nilikuwa at least nataka hatua ya kwanza nianze kama producer presenter.
Okay.
Producer slash presenter. Though nilipata fursa ya kuwa tu producer. I think upekee ambao ninao kwenye industry ni kwa sababu ninachokifanya nakitengeneza mwenyewe. Nafanya vitu ambavyo naridhishwa navyo na vina upekee tofauti na watu wengine.